Mr. Ruto, mahali huko utaendelea kuchukua maisha ya watu mpaka umalize hii Kenya yote, mpaka ubaki peke yako ujiongoze. Mimi nataka niambie Wakikuyu, tukiwa Narok, mimi kuna kitu nilisema, nchi iko na wenyewe na iko na wananchi. Sisi tu Wamasai ni wananchi, Wakikuyu ni wenye nchi. Mnakubali? Na munisikie mzuri. Ile siku muliamua kutuletea Ruto, nyinyi ndio mulituweka kwa shida yenye tumeshindwa kutoka, kwa sababu nyinyi ndio wenye nchi. Mimi nataka niseme hivi, wewe sikiza kidogo. Mimi nataka niseme hivi, hii Kenya imetoka kwa jina ya mzee Jomo Kenyatta. Ukikata jina Jomo Kenyatta hapo mwisho utabaki na Kenya. So hii nchi iko na wenyewe bwana, na wenyewe ni jamii ya Wakikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Steven Mbaima, natoka pale Narok. Na mimi nataka niseme kwa sababu ya wakati hatutakuwa, nilikuwa nimepanga kuongea leo mingi. Mheshimiwa SG, nimesikia kuna watu wameuawa Gen Z kwa sababu ya kuongea ukweli, na nataka niambie Mr. Ruto, ndio labda nikisema Kasongo aamini ni yeye. Mr. Ruto, mahali huko utaendelea kuchukua maisha ya watu mpaka umalize hii Kenya yote, mpaka ubaki peke yako ujiongoze. Mimi nataka niambie Wakikuyu, tukiwa Narok, mimi kuna kitu nilisema, nchi iko na wenyewe na iko na wananchi. Sisi tu Wamasai ni wananchi, Wakikuyu ni wenye nchi. Mnakubali? Na munisikie mzuri. Ile siku muliamua kutuletea Ruto, nyinyi ndio mulituweka kwa shida yenye tumeshindwa kutoka, kwa sababu nyinyi ndio wenye nchi. Mimi nataka niseme hivi, wewe sikiza kidogo. Mimi nataka niseme hivi, hii Kenya imetoka kwa jina ya mzee Jomo Kenyatta. Ukikata jina Jomo Kenyatta hapo mwisho utabaki na Kenya. So hii nchi iko na wenyewe bwana, na wenyewe ni jamii ya Wakikuyu. Bwana Ruto, mahali huko, sikia hii. Nyinyi Wakikuyu, hii nchi ni yenu. Mkiamua kuangusha muangushe, mkiamua kuinua muinue. Yes, hakuna haja ya kudanganyana. Mnanielewa? Wakikuyu mkiamua kutuweka kwa moto mtatuweka. Sisi kama Wamasai, nataka nitangaze hii. We mwana huyu jamaa wa Sugoi asikie mzuri. Sisi kama jamii ya Wamasai, kati ya wale ng'ombe unadunga milioni 22, milioni 20 ni ya Wamasai. Hatutaki hiyo ujinga bwana. Enda dunga ng'ombe Sugoi na hiyo ikutoshe. Ng'ombe ya Wamasai hakuna kudungwa. Na wacha niwaambie siri moja. Huyu jamaa wa Sugoi amesema, nyamaza kidogo. Huyu jamaa wa Sugoi amesema ati ng'ombe yetu imenyamba. Nyamaza. Nataka mnyamaze ndio Ruto asikie mzuri. Bwana Ruto, nasikia unasema ng'ombe amenyamba. Hakuna ng'ombe amekuja State House kunyamba, inanyamba kwa Masai. Na ile ng'ombe inanyamba kwa Masai, hakuna hata mnyambo inanuka mzuri kama ya ng'ombe. So tulete ujinga bwana. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Nimesema na nitarudia, hakuna mnyambo mzuri kwa Masai kama ya ng'ombe. Na hiyo ndio sisi tunapenda. Namaliza nikisema ya mwisho. Nimesema nchi ni ya Wakikuyu. Mkiamua kutuweka moto mtatuweka, mkiamua kututoa mtatutoa. Na ile mtu ambaye sisi tunaheshimu kama Wamasai, nasikia iko mwingine aliiba kondoo ati sasa anataka kusema nyinyi Wakikuyu mkuu mchangamke kidogo bwana. Mtu anaiba kondoo anakuja kuonyesha nyinyi nchi.
Anaonyesha nyinyi njia. Unaiba kondoo kwa Masai. Ni laana ya mwisho kuiba kondoo kutoka kwa kiongozi. Hata afadhali uende uibe kondoo ya watu wengine, lakini sio ya viongozi. Sisi tunangoja Uhuru Kenyatta akisema ni left, akisema ni right, akisema ni center. Bas, Uhuru Kenyatta ndio tuna. Mungu awabariki wote.
Habari yenu? Muriega? Asante. Ndio, nitaita Gen Z waruke. Mimi ni mzee. Kwa majina ninaitwa Kapaya Torome na mimi si mgeni Nakuru. Mimi nilikuwa nafanya Nakuru hapa, tulikuwa nafanya na Kinuthia Mbugua, na mimi ndiye chairman wa Jubilee Narok County. Na kabla sijaendelea, nimekuja na watu kutoka Narok wachache. Si ni mzuri tu wasalimiane, sababu sisi tuliamsha moto kule na ikachoma dunia mzima.
Comrades power! Comrades power! Wananchi tibim! Kaongo must! Kaongo must! Thank you. Your Excellency the SG. Wenzangu viongozi, imefika wakati ambayo tunasema enough is enough is. In fact, Your Excellency the SG, juzi we had someone who had the audacity to compare the Jubilee administration or the Kibaki administration with this rogue administration. Is that even applicable? Is that even applicable? Mheshimiwa SG, nataka kuwashukuru wananchi wa Nakuru County. Juzi tukiwa Narok, thank you SG for making Narok the second county to make this. That we declared that in 2027 we must have a presidential candidate from the Jubilee Party. And we wanted someone who does not have a tainted history. And that is why, as the party leader Uhuru Kenyatta, our mouthpiece and the SG Uhuru Jeremiah Kioni are our leaders and no one else. Kwa hivyo Kaongo alijaribu kutugawanya, lakini tumesema hapana, tumekataa vibaya. I want to tell you and promise you that as the young people of this nation, we have unanimously said in 2027, if that man will get there, we will send him home early morning at 8 a.m. We will send him home, and it will be from none other party than Jubilee. Jubilee. Nikisema Jubilee tunasema tuko pamoja, tu, mbele pamoja. Jubilee. Now, Bwana SG, tulipo in 2003 when Kibaki came to power, we had the free primary education rolled out. Now, we have the university funding model unconstitutional. Why? Because the legislative arm of government that was intended to represent the people, you, is now in bed with State House. Is that acceptable? Kasongo must. Thank you so much. Nimekuwa na mambo mengi, lakini I wish to just, we have aspirants, and also I think the chair will take over. And I think time will, and I want to promise you as the young people, let us take IDs, let us register as voters. We must take IDs first. When the time for registration comes, we must vote and take this rogue administration home.
Thank you so much.
Huyo ndiye Secretary General wa Narok County.
Wanajubilee hamjambo? Wanajubilee hamjambo? Muko tayari kutoa Kasongo mamlakani? Gen Z, hamuko na hope sasa? Hamtadanganywa tena? Kina mama mko wapi? Mama mboga. Mama mboga wako wapi? Wana bodaboda wako wapi? Kwa majina ni William Rotken, nimetoka kule kule Maasai Mara. Na mimi nilikuwa nimekataa kusupport Kasongo even there before. Manake nilijua tu huyu mtu ni muongo, na kumbe saa hii hata jina yake ya pili ni Kaongo, si ndio? Na bado nimemkataa hadi leo. Na nataka kuambia SG, saa hii mko na watu, mko na ground. Unajua wakati ule tulijaribu Kaongo, lakini mlikuwa mmeshikilia nyinyi wana Gen Z na kina mama mboga na wana bodaboda, lakini saa hii bado mko na hopes. Bado mko na hopes. Hata nasikia wengine wamesukumiwa kulipa madeni yenye hawajatakia. Yaani mtu unaambiwa ulipe loan yenye wewe mwenyewe huja request, lakini unalipa cha lazima. Si hata ukienda bank wanakuuliza kama unataka loan. Siku hizi mnalipa loan hata bila kurequest. Si ndio? Ni lazima mlipe hiyo loan. Sasa sisi tulisema tukiwa watu wa Narok, chama ni Jubilee, na hii rangi kwanza ni ya Wamasai, ni ya Warani. The red color stand for majestic, si ndio? Danger. Na hata ukiona hii color dangerous, hii color inaenda kutoa Kasongo mamlaka. Na sisi Wamasai ni watu ambaye tunaangalianga mambo kupitia na wale walikuwa mbele yetu. We say follow the leaders. Unajua mtu wa mwisho Bwana Ndimama kusalimia ni nani? Ni Uhuru, si ndio? Before Ndimama aende kupumzika alisalimia nani? Hiyo ni ishara ya kwamba tuliambiwa kwamba hapo ndio kuna nini? Na nyinyi mlifanya nini 2022? Mtatubu? Muko tayari kutubu? Muko tayari kutubu? Si mumeregret? Kwa nini mlikuwa mnatema kiongozi wenu? Sisi tumesema, tuliona wakati Moi alikuwa anataka kwenda kutoka mamlakani, aliendorse nani? Uhuru Kenyatta. Na sisi tulikataa tukaleta Kibaki. Na si Kibaki alikuwa kiongozi? Lakini Kibaki wakati alienda, si aliendorse nani? Uhuru. Na wakati Ndimama wetu alipoenda, aliendorse nani? Na Uhuru wakati alienda alisema muache nani? Muachane na Kasongo. Na mbona mlikatalia Kasongo? Msirudie hiyo makosa tena. Sawa? Mmetu let down sana. Tuko pamoja. Tunahakikisha kwamba Kasongo hayuko. Mumeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Wameokoka, wameokoka. Sasa tutumie time.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Steven Mbaima, natoka pale Narok. Na mimi nataka niseme kwa sababu ya wakati, hatutakuwa, nilikuwa nimepanga kuongea leo mingi. Mheshimiwa SG, nimesikia kuna watu wameuawa Gen Zs kwa sababu ya kuongea ukweli, na nataka niambie Mr. Ruto, ndio labda nikisema Kasongo aamini ni yeye. Mr. Ruto, mahali uko, utaendelea kuchukua maisha ya watu mpaka umalize hii Kenya yote, mpaka ubaki peke yako ujiongoze. Mimi nataka niambie Wakikuyu, tukiwa Narok, mimi kuna kitu nilisema. Nchi iko na wenyewe na iko na wananchi. Sisi tu Wamasai ni wananchi, Wakikuyu ni wenye nchi. Mnakubali? Na munisikie mzuri. Ile siku muliamua kutuletea Ruto, nyinyi ndio mulituweka kwa shida yenye tumeshindwa kutoka, kwa sababu nyinyi ndio wenye nchi. Mimi nataka niseme hivi. Wewe sikiza kidogo. Mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya imetoka kwa jina ya mzee Jomo Kenyatta. Ukikata jina Jomo Kenyatta hapo mwisho utabaki na Kenya. So hii nchi iko na wenyewe bwana, na wenyewe ni jamii ya Wakikuyu. Bwana Ruto, mahali uko, sikia hii. Nyinyi Wakikuyu, hii nchi ni yenu, mkiamua kuangusha muangushe, mkiamua kuinua muinue. Yes. Hakuna haja ya kudanganyana. Mnanielewa? Wakikuyu mkiamua kutuweka kwa moto mtatuweka. Sisi kama Wamasai, nataka nitangaze hii. We mwana huyu jamaa wa Sugoi asikie mzuri. Sisi kama jamii ya Wamasai, kati ya wale ng'ombe unadunga milioni 22, milioni 20 ni ya Wamasai. Hatutaki hiyo ujinga bwana. Enda dunga ng'ombe Sugoi na hiyo ikutoshe. Ng'ombe ya Wamasai hakuna kudungwa. Na wacha niwaambie siri moja. Huyu jamaa wa Sugoi amesema, nyamaza kidogo. Huyu jamaa wa Sugoi amesema ati ng'ombe yetu imenyamba. Nyamaza. Nataka mnyamaze ndio Ruto asikie mzuri. Bwana Ruto, nasikia unasema ng'ombe amenyamba. Hakuna ng'ombe amekuja State House kunyamba, inanyamba kwa Masai. Na ile ng'ombe inanyamba kwa Masai, hakuna hata mnyambo inanuka mzuri kama ya ng'ombe. So tulete ujinga bwana. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Nimesema na nitarudia, hakuna mnyambo mzuri kwa Masai kama ya ng'ombe. Na hiyo ndio sisi tunapenda. Namaliza nikisema ya mwisho. Nimesema nchi ni ya Wakikuyu, mkiamua kutuweka moto mtatuweka, mkiamua kututoa mtatutoa. Na ile mtu ambaye sisi tunaheshimu kama Wamasai. Nasikia iko mwingine aliiba kondoo ati sasa anataka kusema nyinyi Wakikuyu mkuu mchangamke kidogo bwana. Mtu anaiba kondoo anakuja kuonyesha nyinyi nchi. Anaonyesha nyinyi njia. Unaiba kondoo kwa Masai ni laana ya mwisho kuiba kondoo kutoka kwa kiongozi. Hata afadhali uende uibe kondoo ya watu wengine, lakini sio ya viongozi. Sisi tunangoja Uhuru Kenyatta akisema ni left, akisema ni right, akisema ni center. Bas, Uhuru Kenyatta ndio tuna. Mungu awabariki wote.
Basi watu wa Nakuru, hamjambo? Hamjambo tena. Jubilee mko sawa? Mko sawa? Mtapangika? Mtapangika? Mtachekeshwa? Mtakaa gangari? Mnajua njia? Njia ni gani? Ni Jubilee. Hiyo ndio njia. Mimi nawaomba hivi, kaeni kwa Jubilee mahali mnaelewa kusema kitu. Hii serikali ya UDA hakuna mtu unaweza uliza Ruto alisema nini akuambie. Hawajui. Hawajui hesabu hata. Jana juzi Kindiki amesema Gachagua alitolewa kwa sababu hajui kuelezea kazi ya Ruto. Na sasa ni nani anaweza kuelezea kazi ya uongo? Hata Kindiki mwenyewe atatolewa siku hizi tu. Juu hajui. Unawezaje kuexplain uongo? Tumepanga, tumetenga, tumesema SHA, tumesema SHI, hii barabara tutaweka lami, hii hospitali tutatengeneza. Nani anaweza weka hiyo uongo? Nobody. Kwa hivyo hata naye Kindiki ako kwa mlango kwa sababu atashindwa kuelezea uongo. Wabunge jana wamesema SHA ni kama haieleweki, hata waelewi. Hii hesabu ya Ruto hakuna mwenye anaweza kwa sababu ya uongo. Alisema unga itakuwa shilingi 100. Mimi nataka tupige hesabu. Alisema unga itakuwa shilingi 100. Akasema fertilizer itakuwa pesa ngapi? 25. Piga hii hesabu. Fertilizer ni 2100. Shamba ilitoka 7,000 hadi 15,000. Shamba ya kukomboa. Hapo umeingiwa pesa ngapi? 8,000. Si ndio? Na fertilizer Umekatiwa 3,000 mia ngapi? 500, na ni mawe. Tuko pamoja? Tinga kutoka 1,500 kwa eka mpaka 3,000. Nataka tupige hesabu. Ikaenda pesa ngapi? 3,000 tinga. Mbegu ikatoka 300 wakati wa Uhuru ikaenda 1,200. Nani ameumia? Si ni mkulima? Unga ni shilingi 150 saa hii, lakini inaozea kwa maduka. Wewe hauna pesa ya kununua unga. Unga imeshuka lakini hauna pesa. Maunga inaozea kwa maduka. Wewe umesaidiwa nini? Hakuna, umepangwa. Pesa yako imeenda kwa mfuko ya Ruto, wewe ukapangi. Sasa lazima tuseme Ruto must go, Ruto must go. Hii mipango ya SHI imekataliwa, hesabu hakuna, Adani hakuna hesabu, hakuna chochote. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Kioni, tuko na Kapaya kama chairman Narok County. Hii ndume ndio imebaki Jubilee tangu 2017. Hii ndume ndio iliangushwa ni Kaongo. Wakati aliambiwa apange nomination ya Jubilee, akamaliza huyu mwanaume. Tuko nyuma ya huyu mwanaume. Tuko pamoja na yeye usiku na mchana. Jambo langu la mwisho, kile Wakenya wanataka, and note this, ni Kaongo must, iwe ataenda kwa njia gani, iwe atatolewa ni chama gani, lakini Kaongo must go. Note that.
Salamiene, salamiene, salamiene. Hamjambo. Bwana SG Kioni, ndugu yangu Kiuna. Tulitembea na TNA wakati mwingine. Mimi tu nataka kuambia ndugu yangu Kioni, tukiwa mkutano kama hii tena iwe well branding. Hakuna kofia bwana. Lazima tuonekane sisi wana Jubilee. Sio tu kofia ionekane na ijulikane tuko hapa. Kala nyekundu ya shuka yetu wa Maasai. Enda soba. Enda soba. Nataka kuuliza nyinyi swali. Na hii swali naomba mnijibu. Tuko hapa kulia kwa sababu nyinyi jamii ya mlima. Leo mtafanya tena tulie? Mtaturudisha kwa shimo tena? Eh? Tumekubaliana? Onyesha Mungu kwamba mtasimama na Jubilee. Bwana, mimi naona huko nyuma watu wa hawako na sisi. Inua mkono. Nataka kusema hivi, sisi tumetoka Narok. Sisi tumetoka Narok. Mimi wakati tulikuja wakati wa TNA na URP tukiwa na Kiuna, sauti ilikuwa nzuri. Ikapatikana zoning, wakasema TNA ni kina nani walipatiwa zoning? Ni wa mlima, jamii ya Kikuyu. Na waka vote block. Wakazunguka, tukaenda kuungana kutoa Jubilee. Tukakubaliana Kasarani. Dakika kidogo rangi nyekundu ikapatikana. Si nyinyi mkamwagwa? Si nyinyi Kenya ikaanguka sababu yenu? Leo hii mliambiwa na mzee yule anatafuta kiti ya nje, mliambiwa na Uhuru Muigai, laini ni hii, mkasema sisi tulichanuka mbele. Hii ndio kuchanuka? Si mliambiwa? Mkasema sisi tulichanuka mbele. Eh? Nataka kuambia leo msirudie. Leo msirudie kenye mlifanya, sababu wengi wa kura ni nyinyi. Mahali mtaenda wave ndio Kenya itaelekea, ndio uongozi ya Kenya itaenda. La mwisho, singependa kuerefusha. La mwisho, nataka Bwana Kioni tu nisikize ndugu yangu, kwa sababu Kenya hii saa hii ni miungano. Sisi tutoke Narok, jua sisi ni wachache. Wale wengine Western, kina yule governor mwingine na wale wengine pande ile, kama ni kuungana, zoning ifanywe kulingana na wingi wa watu na vile watu watapiga block. Na tunaungana na party.
Ile ambayo tunajua si wadanganyifu. Na sisi tunataka kusema hii Kenya, kuibalance Kenya na watu wa Narok tulisema ni Matiang'i. Jubilee! Jubilee! Kasongo! Candidature wetu nataka ijulikane ni Matiang'i. Kwa sababu gani? Ili Wakenya sio tu jamii moja, miaka nenda miaka rudi, wanabaki na hiyo kiti. You want transparency na iwe kila mtu amegaiwa. Ni kweli? Kwa hivyo tuelekeshe wale wengine, bora tu wawe na sisi. Bwana Kioni, wakati ya TNA na Jubilee tulikuja na huyu rafiki yetu. Headquarter huko wakafinya huyu. Leo Narok, najua ni mahali ingine, direct nomination ya Kabaya. Walai. Direct nomination, amekufa na sisi tangu. Bwana asifiwe. Enda soba. Najua hata Nakuru Wamasai wako. Tulifanya na rafiki yangu mwingine hapa. Siku nyingine tukalala cell na yeye. Kwa kurushia mawe wakati fulani, tukitetea chama hii. Tuko pamoja. Asanti, tutembee pamoja na youth. You have the numbers, na nyinyi ndio mnateswa. Youth, mkate kura. Mkipiga kelele na hakuna Gen Z, kama hakuna hiyo, tutaangushwa. Kuna mrembo aliongea hapa. Siku nyingine nimehudhuria mkutano. Mimi kijana yangu SK Kajwang', Mount Kenya University. Nikakuwa kwa mkutano, mkaongea, nilikuwa pale. Hongera sana mrembo. Nimewashuhudia, nimeitwa huko, na hata yeye bado anasukuma. Mnafanya masters na hakuna kazi Sonko anapea hawa. Hii si ni mbaya? Si wanaua hawa? Sisi tunazaa, tunapanda kitanda na mama, tunaongeza, nyuma inatolewa. Si tutakufa bwana? Kataeni hiyo maneno. God bless you.
Na saa hii nikuhakikishie, kwa sababu hata Raila Odinga si alienda, sisi tunawaangalia, na tungeomba sana Mount Kenya mushikane. Kuna mmoja wetu amesema, Mount Kenya, sitaki kusema Wakikuyu, Mount Kenya ndiye wenye inji. Mulituelekeza kwingine, leo msitutupe. Sisi tulifuata Uhuru ambaye ni Mkikuyu, na tukamfuata mkamchukia. Sisi hatukumsaliti, na hata tunashukuru kwa sababu yeye ako kwetu sasa. Msipomsikia tena, atakuwa Mumasai na sisi tutafuata yeye. Mungu awabariki sana.